Akamwambia mimi bwana, nimekuta nimeelezwa na kijana mmoja anaitwa Umar Bashir, nitasema mimi nikunyang'anye msahafu kwa sababu leo nina siku ya saba, kila nikikungoja wewe mwenzangu, nikiamka una msahafu, ukiacha msahafu na tasbihi, wiki na nikatika, tabu yote inanijia nini? Kwa hiyo nikauliza, nimeambiwa nikunyang'anye. Sasa nasema hivi, huu msahafu kwanza basi fanya mambo mengine ili uwe maadilifu. Kwa hiyo moja kazi aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala adlu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, na kuwafanyia ihsani na kutoa chochote ulichonacho kwa ajili ya ndugu walio karibu nao. Si hivyo tu, mwisho anasema wayanha anil fahshai wal munkar wal baghi. Huko ndo ninakokutaka. Qur'ani inakataza matendo yote machafu ya aina ya zinaa. Ndio kazi ya kuletwa mitume, na wanaorithi mitume lazima wawe na kazi ya kukataza zinaa. Nani asimamaye kukataza zinaa? Zinaa hivi sasa imedhihiri kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kaifa antum idha waqa'at fikum khams wa a'udhu billahi an takuna fikum au tudrikuhunna ma dhaharat alfahishatu fi qaumi qattu ya'malu biha fihim alaniya illa dhahara fihim ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim. Mtume anasema hivi, vipi mambo matano yakitokea duniani najilinda yasijatokea kwenu, wala nyinyi msiyakute. La kwanza alilolieleza akasema, hapa dhihiri zinaa katika jamii, hapa dhihiri zinaa katika jamii, ila kutatokea mambo mawili. Kwanza magonjwa, na hali itakuwa njaa, magonjwa ambayo hayakuweko katika umma wa mwanzo. Ukiwauliza mababu zetu waliotangulia hawajui maradhi yaitwayo ukimwi, lakini leo yako hadhiri. Kwa sababu gani? Hakuna wakatazaji wala wakemeaji, waongo watupu. Nakwambia viongozi wa Kiislamu watusaidie kukataza zinaa. Yaani wanawafanya utani viongozi wa Kiislamu. Kiongozi wa Kiislamu akatazi zinaa tu, akataza na dhulma. Sasa wao wanataka kukataza wanachosema wao, asitokataza kwa mujibu wa Qur'ani, na dhulma nayo mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man masha ma'a dhalim liyuinahu wa huwa ya'lamu annahu dhalim faqad kharaja min alislam. Mtume anasema aliyetembea na mtu dhalim, unatembea naye dhalim kumsaidia mambo yake ashinde, na wewe unamjua dhalim, umekwisha toka ndani ya Uislamu. Leo mashehe wangapi Waislamu waisaidia dhulma mbele ya mashahadi ya macho yao? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume anasema walaula adlu la akalu nnasu ba'dhuhum ba'dha kama yaakulu dhibu lghanam. Mabwana, duniani kukikosekana uadilifu hakuna amani. Lakini nani atakemea juu ya uadilifu? Nani atakemea madhara ya dhulma? Dhulma leo imeshtadi tena mbele ya wanawachuoni wakubwa wanaona, ndani ya miji mikubwa ya Kiislamu wanaona, wamenyamaza kimya na kuambia Mungu mwenye baba yatamuelewa. Yamuelewe Mungu, wewe unamwongopea. Nenda katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu labisa ma kanu yasnaun labisa ma kanu yaf'alun. Yani wamelaaniwa Bani Israil. Mwisho wa aya anasema walikuwa hawakatazani maovu wayafanyayo. Leo mtu unamkuta na tasbihi ndefu kanyororo ya baskeli, ana kilemba kikubwa kama tairi la gari, anatembea anashindwa kukataza na anaona mbele ya macho yake, lakini amtaja Umar ndani ya khutba, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wamjua Umar wewe au unamfanyia khada? Umar alikuwa na msimamo wa kibwegebwege kama wako wewe. Umar bin Khattab kawahi kuyafuata maovu yanakofanywa, sikwambi wewe kusema, kayafuata yanakofanywa. Umar bin Khattab, Umar bin Khattab, na ndio unataka urithi wa Mtume kukataza maovu. Umar alifuata maovu yanakofanywa, kawasikia watu wanalewa na mjia hamna, mlango umefungwa, watu wako uwani wanalewa. Umar alikuwa ni mtu wa mazoezi, mtu mwenye nguvu, na ndivyo unavyotaka Uislamu. Omar alipindukia ukuta, alipindukia Umar ibn al-Khattab ukuta, akaenda akawakuta kule ndani wanalewa shehe. Yule mwenye nyumba, watu wale vyote walipomsikia Omar anaingia.
Mbio akakamatwa yule mwenye nyumba ambaye anawalewesha watu, akaambia utaadhibiwa. Mlevi akamwambia bwana niachie Omar, mimi silewi tena. Akaambia mwiko, mimi ndo amiri almu'minin Omar ibn al-Khattab. Sikiliza mwanamume mwenye msimamo, sio wewe una balagha, una maani, una mantiki. Ukiletewa bahasa tuna kafiri, ukifunua 500,000 unasema jazakallahu khair, asante asante. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Msikilize Umar mwenye msimamo, akamwambia lazima utaadhibiwa, lazima utaadhibiwa kwa mujibu wa Qur'an. Yule akasema bwana niache, nimekwambia silewi tena, usikii? Akamwambia hamna. Mlevi akaona hapa mimi atanikuta ya kunikuta, ngoja nitafute njia ya kujitetea. Lakini wewe Umar, mbona una makosa matatu, mimi kosa moja hutaki kunisamehe, imekuwaje? Umar atumie uadilifu. Angalia uadilifu hapa unakuja. Yeye ni dola, ana uwezo, lakini alimsikiliza mlevi. Sijui kama yuko kiongozi anamsikiliza mtu wa chini. Uadilifu umeondoka, hakuna. Ukiwe kiongozi basi wewe unaendesha watu kwa mabavu kama mbuzi. No. Mungu anamwambia Daudi, ya Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina nas. Daudi, ukiongozi watende watu waadilifu. Msikilize Umar bin al-Khattab, sio kakaa kwa kumweka ndani ya khutba tu, mwangalie msimamo wake unafanana naye. Abu Hanifa anasema sahaba wa kike wa wakati ule na zama tulizonazo wanaume 20 hawajafika nguvu ya mwanamke mmoja. Haya maneno akisema mtu kawaida itakuwa ni matusi, lakini kasema Abu Hanifa, kapima imani ya watu wa leo na watu wale waliopita. Umar bin al-Khattab alimsikiliza mlevi, anautafuta nini? Uadilifu. Inna Allaha yaamuru bil adli. Angekwenda akamkunguta viboko, biashara ikesha, angedaiwa na nani? Angedaiwa na nani? Mwizi we, mlevi, pigwa viboko, kwenda kule. Hakuna kwa kupeleka, hakuna kwa kushtakia. Lakini Umar alinyamaza kwanza, akamwacha, akamwambia nimekosa nini? Akamwambia Qur'ani inasema wala tajasasu, wala msichunguzane. Wewe ulitujuaje tunalewa na mlango tumefunga? Kwa hiyo Umar ulifanya kazi ya kuchunguza mpaka ukakuta sauti hizi ni za walevi, ndio ukatumbukia. Kwa hiyo ulivunja amri ya Qur'ani, kosa la kwanza Umar. Umar akaona hii sasa kasheshe. Kosa la pili, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyut ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Msiingie, amri ya Qur'ani nataka waumini wasiingie majumba ya watu mpaka utoe salamu, zungumze nao, wakuambie karibu, tafadhali, ndio uingie. Sasa mzee, salamu ulifanya, umetumbukia tu katika ukuta. Kosa la pili. Kosa la tatu, Qur'ani yasema watul buyuta min abwabiha, yajilieni majumba kupita mlangoni. Mzee, umepita mlangoni, umepindukia. Makosa mangapi? Matatu. Sasa angalia uadilifu na ucha Mungu hapa, angalia alifanya nini? Alifanya nini? Faafa anhu, alikubali makosa akamsamehe mlevi. Ni kiongozi gani akubali kosa? Wewe dai kosa atakumalizeni wote, na kosa limefanyika, kwa sababu mahala pakikosekana uadilifu hakuna amani. Na Qur'ani, huyu tunayemsifu Mtume alikuja kwa ajili ya uadilifu, na wanaorithi Mtume waangalie kazi ya kuifanya aliyoifanya Mtume, hawataki wahame ndani ya Uislamu. Hakuna haja kujaza mapepe ndani ya magunia. Hapana kujaza mapepe ndani ya magunia, tujaze mchele. Hatuwezi kusimama tu wanawachuoni warithi wa mitume wakati Uislamu unachafuliwa, watu wanatembea uchi mbele ya mashahidi ya macho yao. Ukipanda basi kutoka Dar es Salaam mpaka utafika Mwanza, picha za njiani ni picha za pombe. Akwambia urithi wetu ndio huu. Huu ndio urithi wa Tanzania. Hivi si twarithi pombe tu? Mbona kuna picha ya samaki? Yaani si twarithi pombe tu, maana yake nini? Ni kuchafua mazingira. Nani aseme? Mashehe wote wameinama chini na hawana uwezo tena kusema. Sababu mbili, ima hofu, ima yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana akhiru zaman himmatuhum butunuhum, zama zitakapofika watu shughuli ni matumbo yao, matumbo tu. Nakwambia inna Allaha maa sabirin, vijana mnakwenda haraka, nendeni taratibu. Sasa miaka mingapi Uislamu tunao Afrika hii? Wenzetu miaka 25 biashara ilikwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufikisha ujumbe akiwa na watu 7 ndani ya Uislamu, mpaka watu 30. Wakati nateremka aya.
Wakati inateremka aya fasadaa bima tumaru wa aridhi anil mushrikin, baadhi wanachuoni mufasirin wanasema aya hii inateremka Waislamu ni 30 tu, lakini tayari Uislamu umepata nguvu. Leo tuko wangapi mpaka sasa hivi kila mtu mwoga, wengine wanataka wakimbie kwa hofu, wanachohofu akieleweki, masha Allah. Sasa la kwanza aliyokuja mtume duniani ni kukataza mambo haya na fahishai, matendo machafu ya zinaa. Leo wanatutania au wanawatania mashekhe, wanasema mashekhe, viongozi wa Kiislamu, katazeni zinaa, ukimwi. Yani kule unajua kutaniana kule, kwa sababu wao wanajua sababu ya zinaa, kuna vitu vinavyoshawishi kumpeleka mtu kwenye zinaa. Ndio maana aya ikasema wala takrabu zina, kabla kuzini, huku kukaribia nako marufuku. Sasa kukaribia na kuzini, kukaribia kunakuwa kubaya zaidi, ndiko kunako kufanya uende kwenye zinaa. Mavazi, kiongozi gani kakataza watu wanawake mavazi mpaka mafuti, wavae nguo mpaka chini? Yuko wapi? Sasa vipi mashehe watakataza zinaa wakati vishawishi viko wazi? Kwanza wapigwe marufuku kutokuvaa nguo fupi tupate salama. Watukufu wa Islam, na wakumbusha mashehe wakubwa wa Kizanzibar, sisi Tanzania bara tumeupata Uislamu kutokea Zanzibar. Vitabu tulivyovisoma vya tarehe, Zanzibar ni nchi ya Kiislamu. Kwa tarehe tumesoma nchi ya Kiislamu. Karibuni juzi juzi, si muda mrefu mimi nishazaliwa, tulikuwa tunasikia ndani ya redio yatangaza Bwana Muhammad bin Said, Bwana Abdallah katupa pesa zake, ende akachukue. Lile tangazo siku hizi silisikii kama mtu katupa hela zake zimeokotwa. Watu wamemalizika, Qur'ani hakuna, mashekhe wamekuwaje?
Takbir.
Mtakuwa na cha kujibu mbele ya Allah, mtafute cha kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayumkini kuwa mashekhe hakuna, wapo wengi na wengi ni waumini, lakini tatizo liko wapi? Tatizo liko vitu viwili ndio vibaya zaidi katika ulimwengu. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf waljuu, inasimama hapo hapo. Mungu anasema tutawatia hanini kwa kuwatieni jambo hofu na njaa. Sasa kuna wengine hawana hofu, lakini njaa imewashika. Na unajua njaa dharura, shekhe. Njaa dharura, hujui utakula nini kesho, mtihani. Sasa kwa sababu makafiri wanachotumia njia mbili, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Makafiri hutoa pesa zao kuzuia harakati za dini. Ukionekana we kidomodomo sana ukatiwa. Mashehe zetu huko bara wanamalizika. Sasa tawategemeeni huku kisiwani ndo mle tuletee Uislamu kule Tanzania bara. Mashehe wetu wanamalizika kwa mabahasha. Akionekana huyu shekhe mkubwa sana ana kilemba kata hili la gari, atasubiri kanyororo ya baskeli, basi kwanza hutumiwa gari, halafu akapelekewa bahasha. Mzee, nimetumwa kuleta hela ya chai. Ukifungua bahasha unazikuta shilingi 600,000. Toka ushekhe wako umeupata 600,000, siku moja hazijaja mfukoni. Unasema asante, jazakallahu khair, asante. Anauliza kapokea? Kapokea, anasema basi. Sasa wakaa siku moja ikatumwa gari, tumwambie shekhe namuhitaji. Shekhe unaitwa la ilaha illa Allah. Kaona kama anaitwa na mtume, maanake atajua anavalia njiani, anaitwa. Akifika kule karibishwa kiti ambacho kinachukua futi 10, hujakiona wewe. Na shekhe, tumekuita, tafadhali tusaidie, nyinyi ndio watu wakubwa, nanyi tunawategemeeni, tusaidieni. Mambo ndo haya na yale, haya na yale, haya na yale, ndio chai utakunywa soda, utakunywa soda, inakuja pale soda nyuia, asante. Muhammad njoo au Joseph njoo, hebu ananyanyua simu tu, hebu leta milioni 5 haraka hapa, leta milioni 5. Zinakuja zinaletwa milioni 5 kwa shekhe, anakabidhiwa hizi hapa na gari, shekhe mrudishe milioni 5, bado mzima we. Na sio makafiri wa leo, hata wajuzi. Suleimani alitumiwa nini na Bilqisi? Fedha. Utba bin Rabia anamwendea mtume, kamwendea na nini? Na fedha. Sasa sehemu ya kwanza wanatumalizia mashehe wetu ni fedha. Sababu ya pili hofu. Kwa sababu gani? Ahsiba nnasu an yutraku bi an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanachotaraji maadamu wamesema wameamini, basi mitihani siwakute. Lakini mtume aliyeamini na akawa wa kwanza katika umma huu, naye ametoka akiwa na misukosuko na meno na vitu kadhaa kadhaa vimeumia, lakini yeye matatizo hataki. Yeye kazi yake ni dua tu, aingoja pepo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa Adhaban nar, iwe ndio basi. Kwa kazi ya Mtume alikuja kuweka msimamo ndani ya dunia. Kazi ya pili aliyoileta msimamo, kwa sababu huwezi kukataza maovu na kafiri akakuachia, ila lazima uwe na istikama, msimamo. Sasa msimamo umeondoka, haupo, haupo hivi sasa, haupo. Na mashehe zetu wote wamegeuka, baadhi yao, kama si wote, baadhi yao kuwa ndio sababu ya sasa kuufanya Uislamu urudi nyuma badala ya kwenda mbele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume alikuja kufanya nini? Mtume alikuja kufanya nini? Leo dhulma eti yachangiwa na Waislamu kuifanya dhulma idumu, na Mtume kesha sema zamani, man masha maa dhalim liyuinahu wa huwa ya'lamu annahu dhalim faqad kharaja min alislam. Ukijua hii dhulma na wewe ukaisaidia, umetoka ndani ya Uislamu. Hata kama unasijida kaa kifuu cha nazi, wewe huna kitu, wewe ngoja ukakae motoni. Dhulma mabwana ni mbaya sana. Dhulma popote duniani ikemewe, mpaka Mtume akasema insuru akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu ya dhulumiwaye au anayedhulumu. Faqala arrajulu, mwanamume mmoja akasema ansuru idha kana madhluman kaifa idha kana dhalima ansuru, mimi najua ni mnusuru mtu ambaye anayedhulumiwa, vipi nitamnusuru anayedhulumu? Akasema tahajuzu ai tamnauhu ani dhulmi, ni kumzuia asidhulumu tena. Basi wewe ndio kwanza wasaidia dhulma. Qur'ani ziko kichwani, fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin fala naqusana alayhim biilmi wama kunna ghaibin. Mtasimama mahakama kuu siku ya Kiyama na aya za Qur'an. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, imedhihiri fisadi bara na pwani. Kule bara achana nako, kule kunajulikana toka zamani ushenzini tu. Sisi kule mtu akitembea uchi si tatizo, ushenzini mchanganyiko. Lakini suali aru thumma aru thumma aru, ni aibu, ni fedheha. Nchi zile za Kiislamu na wanaume wako wana bahari ya ilmu, wamenyamaza kimya kwa hofu. Mwataraji nini? Unaogopa dunia. Dunia ni nini ndugu yangu? I'lamu annama alhayatu dunya laibu wa lahu wa zina watafakhuru bainakum watakathuru fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwana wa ma alhayatu dunya illa mata'ul ghururi. Hii mwaielewa hii aya nini? Dunia, dunia si chochote ndugu zangu, mahala pa kupita. Tuwe na msimamo. Tumwangalia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Nikitaja mwamwelewa na siku aliyezaliwa kuliko mimi. Abdullah bin Mas'ud, siku moja Mtume amekaa anauliza ni nani atakwenda isoma Qur'ani mbele ya makafiri. Abdullah bin Mas'ud alinyosha kidole akasema mimi nitakwenda ya Rasulullah. Hali anajua nikenda mimi nitapigwa, lakini akasema mimi nitakwenda. Na naam, baada ya Mtume mwenyewe kudhihirisha Qur'ani, mtu wa pili ni Abdullah bin Mas'ud. Kaangalia vitabu vya ulumi al-Qur'an. Alikwenda Abdullah bin Mas'ud akaisoma Qur'ani mbele ya Makuraishi, la ilaha illa Allah, alikiona cha moto. Karudi Abdullah bin Mas'ud mguu anakokota, kapigwa si kawaida shekh. Baadhi ya vitabu vya sira vinasema mpaka ulivunjika, akawa anarudi mguu umeroa damu, kapigwa. Siku ya pili anauliza tena, nani atakwenda? Basi kidole cha kwanza cha yule yule Abdullah bin Mas'ud, wacha mimi niende tena. Wewe ungekwenda? Yaani leo tuko hapa upigwe hapa, kesho utakwenda tena. Unaanza mna ule msikiti siku hizi umeharibika, ufai bwana. Hakuna ule msikiti sasa ufai, unanuka mavi, eti kuna mawaidha ambayo yataleta taabu. Inna lillahi inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kinachotakiwa ni istiqama, kwa sababu hatua hii tuliyofika ndiyo hatua ile aliyosema Mtume. Mtume anasema bada alislamu gharib wa sayaudu ghariba kama bada. Uislamu umeanza ugeni na utarudi. Akiwa na maana ya maneno haya ukiyafasiri kwa urefu ni kwamba lile balaa alilokutana nalo Mtume Maka kwa makafiri kuwa wakali zaidi, ile hali itarudi tena duniani kuwa makafiri wakali zaidi. Kutwa Waislamu tuna mashtaka kwa khutba tu za Ijumaa, twavunjwa miguu kwa khutba tu ya Ijumaa, kwa khutba tu, na kuona wao kwamba hivi tumefanya vibaya. Mtume aliandika barua kuambia makafiri wasilimu, sisi hatujafika shekhe, khutba tu za Ijumaa twavunjwa miguu, twafunguliwa kesi. Tutakapoandikia barua Ikulu kwa msilimu kutakucha.
Na bado twataraji hatua lazima tufike kama tunamfuata mtume kweli kweli, vinginevyo tuhame ndani ya Uislamu. Aadhana Allahu minha. Na Mungu ameshatoa tangazo zamani, ameshatoa tangazo zamani, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqawm yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillati ala almu'minin a'izzati ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laimi. Sikiliza maneno ya kujiamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema tunatoa taarifa, anaweza kutoka ndani ya Uislamu atoke, tujue kama wawili watatu ingoma tuicheze. Sasa tunapotezeana muda, twaingoja pepo, atupe nani pepo hiyo? Kwa sababu zipi? Machafu yanafanywa mbele ya macho yetu, tena ndani ya jamii ya Kiislamu. Alafu Muislamu anasema Mungu mwenyewe anamuelea, na yule aliyesema man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, mtume gani huyu? Mtume gani? Akwambia unajua hadithi mwaifasiri vibaya. Hii hadithi yasema man raa minkum munkara falyughayyiru, lazima uwe na dola ya Kiislamu ndio uondoe. Kama hii basi hakuna taya moja inayotuhusu basi. Kama ndo usemi mpaka uwe na dola, basi tuingoje hiyo dola ije kienyeji. Mimi Omari niwe Ikulu ndo niamrishe tusubiri. Tuletee maneno ya kibwegebwege, maneno ambayo wanataka kutupoteza, kuturudisha nyuma. Mwenyezi Mungu ameshamaliza kama hiyo hadithi witaki Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu, lazima uwe na sifa mbili, ashidao ala al-kufar ruhamau bainahum. Uislamu hawautaji vizuri kwa sababu wanajua ndio dini ya haki. Sasa wenyewe wanatakiwa wawe wakali wa dini yao, na dini ya Kiislamu mdomo wake ni Qur'an, wasemaji ni wanawachuoni. Sasa kichwa kikiwa kimeloa tope, hiyo suruali inatazamika. Kiremba kikiloa tope chote hivi, kanzu iko salama? Kama mashekhe wakubwa wamenyamaza kimya, vidogo vidogo vitasema. Anakwambia shekhe fulani aseme, itakuwa wewe utapata matatizo bure. Ala, matatizo gani? Itabidi kuuawa au kupigwa. Ala, na wala kina Ammar bin Yasir waliopigwa walikuwa wajinga mjanja we, lakini bado waingoja pepo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaytanu fakana min alghawin. Wanaochuoni mmoja alikuwa mkubwa sana, Balaamu, wanaochuoni wanamjua. Alipelekwa na Musa Madian akafikisha Uislamu, akatiwa na mfalme wa nchi akampa kila kitu, biashara ikesha, kuna ujumbe, hakuna nini, toto. Sasa ndio mashehe wa sasa, sisemi wote. Na kwa nini nawashambulia sana mashehe? Kwa sababu ndio wanachelewesha hizi hali. Vijana wadogo tukisema tuwaambiwa wauni, lakini mashehe wakisimama wakisema watathaminiwa. Machafu yamezidi. Uislamu ulikuja kazi moja aliyeletwa mitume ni kukataza dhulma na uonevu na fahisha, matendo machafu ya zinaa. Mabwana, mwanadamu haendi motoni mpaka afanye matendo ya kinyama. Kama hajafanya matendo ya kinyama haendi motoni. Sasa matendo ya unyama yamedhihiri. Moja ni lipi? Ni hili. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Anfal anasema walaqad dharana li jahannam kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Ukiangalia aya hii, Mwenyezi Mungu anatoa taarifa kuwa ameandaa moto kwa ajili ya wanadamu na majini, lakini si wote, akataja sampo. Sasa hii sampo uione, mwanadamu wa kweli atakwenda motoni? Anasema wanaokwenda motoni wanayo macho lakini hawaoni kuiona haki kwa macho hayo, wanayo masikio hawasikii kwa masikio hayo, wanazo nyoyo hawazingatii kwa nyoyo hizo. Hao wanaokwenda motoni kala anaami, kama wanyama. Sallu ala nabi. Haya ni vipi? Sifa ya Muislamu, kinachonuka kusema kinanuka, kizuri ni kusifu kizuri. Muislamu akageuza kibaya akasema kizuri, na kizuri akasema kibaya, akachanganyikiwa. Mtu muovu kamwambia mwema, na mtu mwema akamwambia muovu, wewe una matatizo. Kwa nini anasema shoti wawe kama wanyama? Naam, mbuzi ukimfungulia kwenye zizi asubuhi, atakachofanya mihogo atakayekuta mbele atakula bila kuangalia mihogo hii ni ya yule anayenifuga au mihogo hii ya watu tu. Mbuzi hilo ajui, itabidi yale. Mbuzi atamkuta mbele yake ndio mkewe, hamjui kuwa mama yake. Sasa na wewe ukiamka subhi, mwanamke ukimkuta njiani wamtaka. Sasa hivi wewe na mbuzi kuna tofauti? Hakuna tofauti. Kama mbuzi anataka na wewe unataka. Allah,
Takbir!
hali ni hiyo.
Sasa Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza aya hii ni kuwazindua waumini, ni kuwazindua waumini warudi wapi? Wamrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unajua hiki si changu, hiki ni changu, kile haramu, hiki halali, uende motoni ukafanye nini? Mwanadamu hawezi kukisifu kibaya kuwa kizuri, umechanganyikiwa. Wala haya yaitwi mapenzi, unaitwa wenda wazimu. Mavi atakatia perfume, wewe sema hata kama umetia perfume haya ni mavi yananuka. Ndio sifa ya Muislamu. Ndio mwambie hiki kinanuka hakipendezi, hiki ni kizuri. Sasa bila kuangalia nikisema hivi itanidhuru au nitadhurika, hiki ni kibaya na hiki kizuri, hii ni dhulma na hii si dhulma, hata kama hilo litakuletea matatizo. Ndio Uislamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama. Sasa hivi tatizo ni istiqama, watu hawana msimamo na hususia katika miji iliyokuwa ya Kiislamu. Maskini miji ya Kiislamu, hata kitabu cha babu kinaitwa Irshadul Muslimin kinasema hivi, au nasha bibadiyati baidati anil ulama, au likulia bara mbali na wenye ilmu. Sasa neno hilo kiliangalia lina maana gani? Lina maana kwamba wanachuoni wote na Uislamu ulikuwa wapi? Pwani. Bara ulikuwa hakuna. Sasa miji mingi ina matatizo ni bara, ni pwani. Uislamu na hamia bara. Mwezi wa 11 nilikuwa Mombasa. Nilipofika pale Masjidi Sakina, akanambia katika mada yako ongeza moja. Hapa Mombasa pana balaa. Balaa lililoko hapa ni wanaume kuwataka wanaume, aadhana Allahu minha. Sasa swali, je, Mombasa bara pwani? Mombasa pwani, hivi hawalijui kama baya hilo? Walijua. Ni vipi ujinga tena unarudi tena mahala ambako kulikuwa hakuna ujinga? Badala ujinga kutokomea warudi tena. Na hizi ni njia ambazo makafiri wametumaliza, wametutengenezea vitu, wametufanyia mambo, wametubadilishia kila kitu. Karibu nilifika pale Dodoma, hoteli kubwa ile ya Dodoma. Nilipofika pale Dodoma mwaka jana ilikuwa basi, nikaingia ile hoteli kubwa asubuhi. Unajua ile hoteli kuna wengi hao wenye uwezo uwezo. Kipindi kile ilikuwa kipindi cha mkusanyiko pale Dodoma, kuna yao wanayafanya. Basi mimi nikaenda nikaona hapa Dodoma kivaa kanzu mle hotelini inawezekana kuonekana wewe kama mtu ajabu ajabu. Ngoja nivae suti kama walivyovaa wenyewe. Nikapiga suti, nikanyonga tai vizuri, nikaingia mle hotelini. Nikakuta Waislamu wana sijida, wengine wamenyonga tai, lakini wanakula kwa kijiko. Yaani huku anachoma, huku anakata, huku anakata, huku anachoma, anakula kushoto. Wanaitwa wasomi. Wanaitwa wasomi hao. Mimi nilipofika na mimi nikaviagiza vile wanavyokula wenzangu. Nikamwambia nataka chipsi, nyama ya kuku, nini ghasia. Vikaletwa, nikasema hapa anayechinja hajulikani. Lakini hawa nataka niwajulishe kwa hikma leo. Haya, leteni. Vikaletwa vile vijiko, umma. Sasa ili kuwafundisha wale vile vitu vilipokuja pale kwangu, mimi nilizoa kwa mkono wa kulia. Nikachukua kijiko, nikachukua uma, vikorokoro vyote, alafu nikavitupa kama vile natupa porini, vikalia mpembele mbembele, alafu nikanawa maji, nikawa nakula kwa mkono. Sasa wale wote walio hotelini wakakosa raha. Nimevaa kama wao, lakini mbona sili kwa kijiko na kula kwa mkono, tena wengine wana sijida. Angalia makafiri walivyotumaliza. Basi nilivyoingia walinisalimia, lakini baada wao kumaliza mapema kabla ya mimi hawakuniaga, kwa sababu waliniona tayari na mabadiliko baina yao na baina yangu. Wao wananiona mimi mshamba mjinga, mimi nawaona wao wapumbavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kuliani ndio kwa watu wa peponi, kushotoni kwa watu wa motoni. Sasa ni vipi wewe utumie kijiko uchome kwa kushoto ule kama nyani, wakati wewe Mtume anasema kana yujibu tayamun fi kulli shay fi tanauli wa tarajuli wa baqi shani. Mtume akipenda kila kitu kuliani. Sasa nikala hivyo. Sasa walivyoondoka kwa vyovyote waliniona mjinga, hawakuniaga. Mimi niliona wajinga kwa sababu ni hizi kitu kinachotunzwa na wewe na kitu kinachotunzwa na mwenzio, kipi kinafaa kukiamini? Kuna chombo anakihifadhi mwenzio, kuna chombo unacho mwenyewe. Ni kipi cha kukiweza kukiamini? Ni kile unachokihifadhi mwenyewe. Vipi mkono we huamini ukakiamini kijiko kinacholala hotelini? Akili yako sawa sawa? Una matatizo. Lakini kwa sababu hakuna kigezo cha kumwiga Mtume, watu wanafanya watakavyo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, adabu mzuri na akhlaqi mzuri ni zile alizokuja nazo Mtume. Kwa sehemu ya kwanza Ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika ulimwengu ni kuondoa dhulma na uonevu na kila aina ya matendo machafu na kuyaleta mambo yaliyo mema, nao ni uadilifu. I'dilu, i'dilu huwa aqrab litaqwa, kuweni waadilifu, kuweni waadilifu, na hilo ndio bora na ndio karibu kwenye ucha Mungu. Leo watu wote wamejiwa na hofu sana, hofu, hofu, lakini kuna wengine wana njaa, njaa zimewafikisha hapo, wamezama tayari. Hao ukiwaambia ta na ukimsikia kwenye redio atachosema, basi utumbo mtupu, kwa sababu analipa fadhila za yule kafiri. Wengine hofu, tapigwa bure, tashtakiwa ya nini? Lakini kwenye dua anakwambia kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wamjua Ibrahima we? Wamjua Ibrahima? Wa kwanza kushtakiwa ni Ibrahim, akafungwa kamba nyuma, anapelekwa mahakamani Ibrahim. Na Mungu anasema laqad sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa, hakika amesema kweli Mwenyezi Mungu, fuateni mwendo wa Nabii Ibrahim. Lakini Ibrahima wa kwanza kushtakiwa. Mashekhe wa sasa wataki hata siku moja washtakiwa hata kwa mjumbe wa nyumba kumi. Nadhin ala muda tayari. Ala sasa zangu wa Zanzibar, napenda sana kuwakumbusheni kwamba rudi nyuma, mkae, mkae, msigawanyike kwa lolote, kwa sababu Uislamu ndio utakaye kuwa umemaliza hizo kazi. Uislamu ndio unaomaliza hizo kazi. Waislamu kugawanyika ni jambo baya sana. Kugawanyika Waislamu ni jambo baya sana. Mwenyezi Mungu zamani alieleza haya, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat. Kufarikiana ni kitu kibaya sana. Fikia mahala Mtume alifikia akasema, man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarriqa jamaatakum faqtuluhu, atakayewajilieni akawakuteni pamoja mambo yenu, anataka kuwagaweni, muweni huyo mtu. Angalia jambo lililokuwa baya, kuwafarikisha Waislamu, na sababu kubwa mmefarikiana Waislamu, mashekhe mko mbalimbali. Murudi kunusuru Uislamu, munusuru Uislamu, acheni haya mengine makorokoro, hayana maana yoyote. Rudini katika Uislamu, ndio njia salama, njia nyingine yoyote hakuna. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad awaambie watu wa kitabu na watu wengine, qad jaakum min Allahi nur wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salam. Qur'ani mabwana ndio inaongoza kwenye salama. Qur'ani ndio inaongoza kwenye amani. Hakuna amani kama kufuata Qur'ani. Qur'ani inamaliza hata watu wagombanao. Qur'ani inafahamisha kila jambo la msingi. Waislamu murudi, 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 hasa mashekh mukae kwa ajili ya Uislamu. Dunia tutaondoka hii, na hivyo tulivyo navyo tutaviacha. Angalia Bibi Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, akhbirni maana qawlihi ta'ala yawma yunfakhu fi sur fatatuna fawaja. Aya hii wakati Bibi Aisha anamuuliza Mtume, tena alimuita kwa cheo chake ya Rasulullah, sio mke wako wewe na mimi. Ukiwa shekhe anaweza kuambia nenda kawaongopea wajinga wenzio msikitini huko. Ala, mimi nawaongopea wajinga wenzangu. Nishaambiwa siku moja mimi mpango wangu kuoa kila wakati. Nikamoa mke, nikamwambia mimi nakwenda katika hadhara. Akanambia nendaga bwana kwa wajinga wenzio. Si asubuhi ya pili nikamwachilia mbali. Kwa mwenda wazimu eh. Ala, ndio la ya kuoana mfanane ati. Mwenda wazimu amoe mwenda wazimu mwenzie, na mwema amoe mwema mwenzie, mlevi amoe mlevi mwenzie, hakuna kesi. Huyu kanywa gongo, huyu kanywa mazishi saa 8, mkirudi kitandani huyu anakunya hapo hapo, anakojoa, hamlaumiani. Sasa nikaona huyu ananiambia mimi nafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ananiambia naenda kwa wapumbavu wenzio, yani mimi mpumbavu. Sasa kama ingekuwa mwingine, mke wangu, mke wangu, mke wangu ni katoa talaka, nikamwambia masaa mawili aondoke humu ndani usiwepo. Kwenda. Ndio. Sasa lakini Mtume Bi Aisha alikubali utume wa mumewe maskini. Tena alimuita kwa cheo chake, ya Rasulullah, mjumbe wa Mungu, akhbirni, nipe habari mie, maana kaulihi taala, maana ya neno lake Mwenyezi Mungu alivyosema, yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja. Mtume akujibu, alilia kwanza kuifikiria siku ya Kiyama.
Leo ni nani anayefikiria kiyama akalia? Kila mmoja kwambia mambo mabaya, hali ngumu, hali ya uchumi na matatizo, fedha inapatikana kwa tabu. We fedha nini unakula unaishi shekhe? Alamalu tawil wal umru qasir. Kila mtu ana mipango mirefu wakati umri wake mdogo. Lau watu wangeielewa nini dunia isingekuwa hivi. Lakini watu wanaelewa dunia ni mahala pa kudumu milele, hata kama kweli wenzetu tunawapeleka, lakini akili nakwambia mimi bado kama miaka 20 nitaishi. Yuko rafiki mtani wangu mmoja juzi, bwana mmoja kindengereko kule Manzese, ana miaka 60 mwenyewe, akanambia Sheikh Omar, nina minazi yangu kule Kigamboni, kama nimenunua shamba eka 30, kwa baada ya miaka 7 nitakuja kukuchukua ukaangue nazi. Nikamuuliza wewe mwenyewe una miaka 70, yani ukae miaka 7 unifuate mimi, wewe mwenyewe hujaripoti akhera bado? Ambia toka huko wewe mjingani. Ala, yani kule kufa wala kuoni kuko katika akili yake. Alamalu tawil wala umru qasir. Kila mtu ana mipango mipana. Acheni kuwa na mipango mipana, iteteeni, nusuruni Uislamu unaondoka. Uislamu hauondoki, lakini nguvu za Uislamu kutegemea kwa Uislamu inaondoka. Wenye mali hivi sasa hawako tayari kunusuru Uislamu, mashehe hawako tayari kusema, lakini mwenye mali akipelekewa michango ya ajabu ajabu. Nchi zetu za Afrika hasa za Tanzania, sasa kuna mashindano ya wanawake kwenda uchi, kuna mashindano maalum, yani yule atakayeshinda anapewa gari na milionia, lakini hatujasikia mashindano ya wenye kuvaa vizuri. Tena wanaotoa zile fedha mashekhe Waislamu wenye mali kwa siri hasa. Ukija Dar es Salaam nitakwambia bwana yule, bwana yule, bwana yule katoa fedha kwa ajili ya kulipa mashindano yale ya Mrs. Mrs. madudu gani anaitwa. Yaani mwangalie yule mwanamke anasema huyu ndio mshindi. Hebu mwangalie alivyosimama ndani ya gazeti. Uchafu, uchafu, uchafu mtupu. Kavaa kichupi kidogo dogo, kila kitu yani aro thumma aro thumma aro. Nchi ya watu wenye akili utashangaa. Lakini akiambiwa tajiri tunataka milioni 5 kwa ajili ya kulipa Mrs., yuko tayari. Sasa mwambie bwana, sisi tuna safari kidogo ya dawa. Juzi juzi nilikuwa nakwenda Mombasa, nikamwambia tajiri mmoja tunahitaji nauli ya kwenda Mombasa. Akanambia baba, hali ya mali uchumi umerudi chini, mambo yangu si mazuri. Siku ya pili nikamwona kwenye video anatoa milioni 20 kuwapa wacheza mpira na uniform. Muislamu ana sijida, ukipasua damu ipate. Yani ana sijida kubwa tu. Nikasimama misikiti zaidi ya 6 ndo nikapata 15,000 tu ya kwenda Kenya. Karibu misikiti 6. Na unajua sasa hivi Waislamu ukiwaambia pesa, basi cha kwanza unaweza kumaliza aya za Maka, ukaingia aya za Madina ukamaliza hadithi zote. Muislamu hajakupa pesa bado, bado kuangalia tu. Lu, salala. Huu ndo mkasa wa Uislamu. Lakini Mtume alikuwa na watu wa aina hii mbili. Kwanza matajiri walikuwa tayari kujitolea kwa ajili ya Uislamu, na wasemaji wenye harakati walikuwa imara. Sasa matajiri hawapo, Uislamu hauendi. Hauendi. Na wale ambao wangesema tayari washakalishwa, anapewa shekhe maktuu, anapewa dereva kumwendesha, nyumba yake analindwa. Basi tasbiri ndefu, kakaa kwenye kiti anaangalia television Afghanistan wanavyopigwa. La ilaha illa Allah, Afghanistan hatari, inna lillahi. Mungu mwenyewe yamwelea. Wewe asubiri yale Afghanistan yatakuja mguuni, yale yafanyayo kule yatakuja mguuni, maadamu wewe usemi na elimu zako. Watukufu wa Islam, hatuwezi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume cha kueleza yale aliyokuja nayo, kinyume cha msimamo aliyokuwa nao. Tujitahidi kujua kitu gani kimetufikisha hapa, na ni kwa sababu gani leo wanawachuoni wamekuwa hivi, ni kwa sababu gani Waislamu wamekuwa waoga kiasi hiki. Wallahi, maswahaba waliondoka Maka kwenda Madina wengi walijificha kuogopa makafir, lakini mwangalia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ndio unavyotakiwa msimamo kama ule wa Umar. Msimamo wa Umar. Omar alikwenda kaaga, akawaaga saa 7 makafiri walimokaa mle. Akawaaga, shekhe wewe uwezi. Akawaambia, man arada an yatruka zawjatahu bighairi zawj wa yatruka waladahu bighairi abihi fatabi'ni. Anataka mwache mtoto bila baba na mwache mke bila mume, nani fuate mimi nakwenda Madina. Kwa hiyo Omar hakufuatwa na kafiri yoyote, kwa sababu kwanza alikuwa na sifa mbili, jitu linaloweza kuingia uwanjani mkazipiga. Ndio Uislamu. Uislamu sio unanyang'anywa hata kofia, unashindwa kuifukuza kofia yako. Maana kule Dar es Salaam kuna wizi sasa hivi. Mkivaa hizi kofia zenu hizi kwenye dirisha tu ya basi utakuta pap mtu anatroti anakimbia. Sasa wewe kwa sababu bwege, Haya bwana, Mungu mwenyewe anamwelea. Mungu gani? Teremka ndani ya gari, fukuza kofia shekhe. Swala hapa kufukuza kofia sio Mungu. Mungu haja kuchukulia kofia yako, kwa sababu Uislamu wetu tumeusoma vibaya kwamba kila kitu wamwachia Mungu, hata kile ambacho tayari kakwambia tenda. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, ruhusa imetolewa kuzichapa kwa wanaodhulumiwa. Ushahidi wa haya sio mimi Umar, usiniambukiza bure kasema Umar. Suratul Hajj, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ruhusa kuzikunguta pale unapodhulumiwa haki yako. Kinyang'anywa mkeo na unaingia uwanjani, bora ufe shahidi uende peponi kuliko kunyang'anywa ukawa bwege. Uislamu sio upumbavu na ujinga. Uislamu ni msimamo. Uislamu ni msimamo. Kwa hiyo amkeni Waislamu, na sisi kule miguuni tunangoja huku kichwani mwamke, mtatusaidia sisi kule. Kule kumeoza, lakini kuna watu wako mikoani sasa kumekucha. Kuna mikoa ya Kigoma huko kuna watu kumekucha, hakuna mchezo sasa. Lakini tutaraji kichwani kukamilike, ndio miguu na akili yote itakaa sawa sawa, na sisi tutafanya kichwani ndio huku. Sasa mashekhe, tafadhalini, tusije tukakaa tu kwa ajili ya dua, lazima tuangalie na utendaji. Matajiri, acheni ubakhili. Mtume anasema ikiwa nchi hiyo kiongozi ndo dhalim na matajiri ni mabakhili, fabatnu la ardhu khairu min dhahriha, kukaa kaburini bora kuliko kukaa nchi ya namna hiyo. Siyawaambieni hii, nasema tu. Sasa nyinyi mtajua nyie nchi gani na mabakhili na kiongozi wake dhalim. Basi Mtume anasema kukaa kaburini ni bora kuliko kukaa dunia hiyo, yaani umekalia cheteso cha moto. Tukufu Islam, kwa kumalizia dakika hizi moja, nadhani huu muda umefikia wa Alhabib, na ndio maana nimehofu kuingia katika mada kwa urefu zaidi, kwa sababu hii saa mbili kila moja inabidi aipate saa moja kamili. Ustadh anaonyesha kidole vipi, unasemaje?
Na nchi hii vile vile kuna watu ambao mabahili na viongozi.
Sasa wewe hilo utalijua mbele ya safari, mimi nishafikisha. Na ndio nimesema hivyo kwamba kuna mabakhili ndani ya dunia mzima. Kwa hiyo inshallah baada ya hivyo nadhani huu muda umekwisha fika wa Alhabib Fadilatu Sheikh Hilal Shawej, maarufu jina la kupachika lakini limeshakuwa maarufu, huitwa Kipozeo. Kwa hiyo nadhani muda huu ni wake, na inshallah tutaangalia ratiba za Wazanzibari. Kama ratiba zetu zimetuishia, tutakuwa tunarudi Dar es Salaam. Kama ratiba zinaendelea, tutakuwa nanyi ndani ya mwezi wa mfungo 10, mfungo 6. Ilizoewa sana mfungo 6, kazi ni maulidi na kuweza kutoa ubwabwa mwingi, watu wakimsifu tu. Wagharau bihi sufaha wal abida fasabuhu bialsinatin badhia sallallahu waramauhu bilhijarati hata khudhibat bidimai ala Allah. Lakini fasiri hayo maneno yanasemaje? Kapigwa mawe, wewe hutaki hata kuguswa. Sasa huyu mtume na wewe mnakuwa kama bange na polisi, mko tofauti. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ndio hasa maulidi, ni kueleza ile historia, tarehe, matukio, kusudio, Waislamu wa kweli ni watu gani? Hapa ningeingia mada hii, ni watu gani wa kweli na watu gani waongo, nadhani ningelinifikisha saa 2 nikamaliza mada ya mtu mwingine, jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina ajma'in fastaghfiruhu fa yafawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si vizuri tunapotoa mada mtu kutusindikizia maelezo, atuache kama tulivyo. Hata kama ukikuta ndio wewe mezea, lugha ya kwetu tunasema mezea, lakini ukiongeza itaonyesha wewe umetuagiza. Sisi hatuagizwi bali.